Kwenye watu 20 waliokuwa wanatoka wazima kwa mujibu wa vipimo hivyo vya Unigold ni wawili watatu, wengine wote wanaonekana positive. Nikamuomba kiongozi wa maabara ile nimpe mchango wangu namna ninavyoelewa kuhusu vipimo. Nilichomueleza alishika kichwa wazi. Sikutaka kusema ni kitu gani, ila nachotaka kuambia wewe ambao unakwenda kupima HIV, kama mtu mmoja jana aliwahi kuniambia, anasema mwenzake kaambiwa kinga zimeshuka. Kinga zinashuka kwa sababu ya malaria, kinga zinashuka kwa sababu ya sukari, kinga zinashuka kwa sababu nyingi sana, na mwili unaweza ukareact kwa sababu nyingi sana. Ili usiwe unaishi na mashaka, ushauri wangu mimi, usikimbilie kwa haraka kuamini wewe ni positive, usikimbilie. Lakini tuache huko, ni hiari ya mtu mwenyewe, kwa sababu wewe ndo unaenda kupima na wewe ndo unapokea majibu. Ikiwa ni positive ni wewe, ukiwa negative ni wewe. Mimi nawashauri wale wagonjwa wangu ambao wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, YouTube na nini, jaribuni kufanya utafiti wa kutosha kuhusu kipimo unachopimwa. Jiulize, TR-MSIGWA hana kampuni ya kutengeneza vipimo. Ugonjwa wa HIV una vipimo takriban 18 mpaka 19. Jiulize swali moja tu. Kwa nini damu yako ikienda kipimo fulani inasema positive? Kwa nini damu yako ikienda kipimo fulani inasema negative? Tafuta jawabu katika hayo maswali mawili, ujiulize ni nini. Mimi kama TR-MSIGWA ningelikuwa na shauri au mtu kanifata kuniomba ushauri, ningekushauri mambo kadhaa kuhusu swala la HIV. Lakini kwa sababu hujanifata wala hujaniomba ushauri, ushauri wangu kwako au mtazamo wangu kwa baadhi ya watu wanaoishi na HIV, mtazamo wangu sio ushauri, kwa sababu hujaniomba ushauri, mtazamo wangu kwenu ni kitu kimoja tu: fanya uchunguzi wa kutosha kwenye vipimo. Ukishamaliza uchunguzi huo, chukua majibu au pima, ridhika na majibu ya uchunguzi uliofanya, sio kuambiwa na mtu mwingine, kwa sababu yeye kasomea udaktari au yeye ni mtu wa maabara. Hapana. Siku hizi hata kama hujui Kiingereza, Google itakusaidia. Hata kama Google ifahamu, huenda una rafiki yako mzuri anaweza akakusaidia msiri wako ambao utakayemueleza, alafu yeye asitoe kile ulichomueleza kwa watu wengine au kukizungumza, anaweza akakusaidia ukafanya unachojua na ukajua unachofanya. Kila kitu kitakwenda vizuri zaidi. Utakuwa umeondoa hofu, lakini unafanya unachojua na unajua unachofanya katika safari ya maisha yako. Hili ni jambo zuri sana ambalo nimependa kulizungumza katika kipindi ambacho kwa sasa niko mkoani Dodoma kwa mapumziko ya siku chache sana, lakini ninatumia fursa hiyo kuonana na baadhi ya watu ambao wana maswali au wana shida ya kuongea na Msigwa. Wataitumia fursa hiyo kuzungumza nami na tushauriane na kuelekezana kutokana na kile ambacho wao wanapenda kuzungumza na mimi. Kwa utaitumia fursa hiyo kuzungumza na mimi, kuelekezana na mimi ili uweze kufikia. Lakini mazungumzo yangu ya leo nilikuwa namsahihisha rafiki yangu, dada yangu kutoka Mara. Usiishi kwa hisia, usiishi kwa kusikia, ishi kwa maamuzi yako, kwa sababu hiyo ni afya yako. Ukitaka kutengeneza hoja dhaifu haitokusaidia chochote, kwa sababu wewe ndio mgonjwa na wewe ndio unapita kwenye mapito hayo. Ushauri wangu kwako, chukua Bioline, pima vyote, chukua Unigold, pima vyote, Tizama, kwa nini hichi kinasema hivi, kwa nini hichi kinasema hivi. Hilo ndo jambo muhimu.